Watoto wawili, Juma Shaban mwenye umri wa miaka 12 na Ramadhan Rashid mwenye umri wa miaka 13 wamekufa maji katika mtaa wa Chang'ombe, kata ya Malolo, Manispaa ya Tabora, wakati wakiogelea kwenye maji yaliyotuama kwenye mashimo yaliyopo pembezoni mwa barabara na makazi ya watu. Watoto hao, mmoja anaesoma darasa la 3 katika shule ya msingi Mkoani na mwingine darasa la 5 katika shule ya msingi Mpepo, waliondoka nyumbani kwao kata ya Kidongochekundu siku ya Jumapili na kwenda Malolo kwa ajili ya kumtembelea mama yao mkubwa anayeishi katika maeneo hayo. Na hapa mashuhuda wa tukio hilo pamoja na baba mzazi wa Juma Shabani wanaeleza tukio hilo lilivyokuwa.
Ambapo toka jana wamekuja, ila kwake walikuwa hawajafika, wamefikia kwa ndugu yake mwingine. Baada ya hapo wakabidi waage kwamba tunarudi nyumbani. Sasa nyumbani hawakufika, kumbe wakafikia kwenye hili bwawa wakaanza kuogelea.
Kwa nenda mjini ndio nikasikia taarifa kwamba kuna watoto wamefia kwenye maji huku. Kwa hiyo ndio nikakimbia nikaondoka na kuja huku. Kweli nimekuja nimeshuhudia miili ya hao watoto.
Kufika saa 11 asubuhi nikasema hapana, wacha niende nikajue huko huko. Kwa hiyo nikaondoka saa 11 hadi kule Malolo. Nafika Malolo namkuta make mkubwa namgongea alipotoka, nikamwambia, akaniambia lakini tulisikia huwa wana tabia kwenda kuogelea kwenye madimbwi madimbwi pale. Nikamwambia mtendee twende tukaone. Basi tukaondoka hiyo asubuhi hadi kwenye madimbwi yale. Kufika kwenye madimbwi yapo mengi zaidi ya 40. Tumepita ya kwanza, hamna, ya pili, hamna, ya tatu. Tumeenda leo la mwisho sasa. Nafika tu kwenye dimbwi ndio tunaona nguo ziko pembeni pale na viatu. Mimi kusogea naona miili imo mwenye maji tayari pale.
Wakizungumza baada ya zoezi la uokoaji wa miili hiyo, Sergeant Hassan Mande kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Tabora na diwani wa kata ya Malolo Zinduna Kambangwa wamewataka wazazi na walezi kufuatilia kwa ukaribu mienendo ya watoto wao katika kipindi hiki ambacho mvua zimeanza kunyesha kwenye baadhi ya maeneo.
Kama mvua moja tu imenyesha tumepata adha kama hii. Tunaelekea kwenye mvua nyingi. Tunaomba wananchi muwe makini katika masuala hayo. Na sasa hivi ufanye ukaguzi katika mazingira yako na mtaa wako ambao unaishi. Kama kuna madimbwi ambayo yapo, tunaomba tuzingatie yafukiwe madimbwi. Vile vile visima ambao tunavitumia nyumbani, visima hivyo navyo viangaliwe katika mazingira mazuri, hasa ile mifuniko. Kama mfuniko wako unauona upo wiki, naomba urekebishe mfuniko, kwa sababu sisi tunatafuta kipato, mara nyingi tunakuwa tunatoka majumbani, tunawaacha watoto wetu. Hauwezi kujua mtoto anacheza katika mazingira yapi.
Tuwaangalie na tuwalinde vijana wetu. Lakini la pili, unapoona mtoto yupo maeneo hatarishi, basi wewe jitoe na ujitume kwa ajili ya Mungu kuwafukuza au kuwaangalia watoto wale. Kama jana kuna watu waliwaona hawa vijana na hawakuwasemesha au kuwakemea, basi wamepata dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama hawakuona, basi tuseme ni mpango wa nani? Wa Mungu. Lakini jukumu letu kubwa sisi ni kulinda maslahi ya jamii na ya kwetu pamoja.
Kutoka Tabora, hii ni Moja TV. Jina langu ni Stefania Lyson.